Yeah, karibu sana Tanzania Trends, your number one online TV, source namba moja ya habari za entertainment. Na this time around inamhusu Diamond Platnumz ambaye ni mmiliki wa Wasafi TV pamoja na Wasafi Radio. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Nasibu Abdul Juma ama Diamond Platnumz kama wengi ambavyo wanafahamu, tangu alipoanza muziki mwaka 2009 mpaka sasa mwaka 2018 ana zaidi ya miaka 9 kwenye game. Na ukimtaja Diamond unataja basi kati ya wasanii ambao wana mafanikio makubwa sana Afrika Mashariki, na sio Afrika Mashariki tu, mpaka Afrika nzima, kwa sababu ni wasanii wachache ambao wanamiliki radio na TV. Nchini Nigeria kuna msanii anaitwa Olamide ana TV. Nafikiri ni msanii wa kwanza Nigeria kumiliki TV binafsi, ila Diamond na yeye kutoka Tanzania anamiliki TV yake binafsi. Kwa hiyo inakamilisha wasanii wawili tu Afrika nzima ambao wanamiliki TV. Diamond tangu alipoanzisha TV amekuwa akijiongezea maadui wengi sana, na haswa alipokuja kuanzisha hii Wasafi Festival ambayo ilipelekea kugombana na Clouds Media, kwa sababu Clouds wana tamasha lao ambao linaitwa Fiesta, na siku ambayo Fiesta wanamaliza tamasha lao ambalo ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2018, siku hiyo hiyo pia Diamond alikuwa ameandaa Wasafi Festival ambayo ilikuwa inaanzia mkoani Mtwara tarehe 24 mwezi wa 11. Sasa kukawa na conflict kati ya media hizi mbili, Wasafi na Clouds. Clouds walikuwa na msemo wanasema ni show moja kubwa tu, kwani unateseka, wakati Wasafi TV walikuwa na msemo wao kwamba sanaa imezaliwa upya, mchezo si uchezee wewe. Sasa mmiliki wa EFM pamoja na ETV Majizzo, ambaye alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Diamond, na sio rafiki tu, Majizzo ni mzazi mwenza wa Diamond kwa sababu wote wamezaa na mwanamke mmoja ambaye ni Hamisa Mobetto. Majizzo kupitia ukurasa wake wa Instagram alimposti Ruge Mutahaba ambaye kwa sasa ni mpinzani mkubwa wa Diamond Platnumz. Ruge Mutahaba ambaye anasemekana yuko Afrika Kusini akiwa amelazwa kutokana na afya yake kutokuwa nzuri. Majizzo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, "Get well soon my brother, we miss you sana, game haina challenge now without you," kwamba ziko Bongo Flava na media nzima imekosa challenge kwa sababu Ruge Mutahaba hayupo. Ina maana Ruge akiwepo game inakuwa ina challenge kubwa sana. Kwa kuwa yeye hayupo game haina challenge. Kina Diamond, kina Alikiba na wasanii wengine wanajiona wao ni watu wakubwa na wanafanya vitu vingi kwenye game, lakini bila Ruge Mutahaba hamna kitu ambacho kinafanyika. Ndio alichomaanisha Majizzo. Na Diamond Platnumz amekuwa mpinzani mkubwa sana wa Ruge Mutahaba tangu Ruge akiwa mzima na mpaka sasa Ruge sio mzima. Amekuwa akipiga madongo Clouds Media, yeye pamoja na uongozi wake ambao unaongozwa na Babu Tale pamoja na Sallam SK, na hiyo imekuwa kama kirusi, imeambukiza mpaka wasanii wengine kutoka lebo WCB Wasafi kama Rayvanny na Harmonize, nao wamekuwa pia wakishambulia Clouds pamoja na watangazaji wa Clouds. Kwa mfano kwenye Wasafi Festival walimuingiza Dudu Baya ambaye kwa sasa anafahamika kama Konki Master. Aliwadisi Clouds kwa kusema kwamba kuna show iliandaliwa da, ni show ya watu wasiokuwa na marinda. Na hapo nyuma Dudu Baya aliwadisi Clouds kwa kutaja listi ya watangazaji mashoga, na watangazaji wengi aliowataja wengi wao walikuwa wanatokea Clouds kama Bidazen, Perfect, Kwisa na Haris Kapiga. Lakini Diamond akautumia huo msemo wa Konki Konki katika kutengeneza teaser ya Wasafi Radio na hata katika promo ya Wasafi Festival. Hilo neno Konki Konki limetumika, yani Wasafi Festival ni Konki Konki Konki. Na mwisho wa siku tuone vita hii itaishaje kati ya Diamond pamoja na wapinzani wake ambao ni wamiliki wa media kama EFM, Clouds TV na East Africa TV. Ila kutoka East Africa hakuna hata mmoja ambaye ni mtangazaji ama yenyewe East Africa kutoa tamko lolote kuidisi Wasafi Media ama kuidisi Wasafi Festival. Time hiyo ikifika na wao watatoa neno lolote. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu na kubonyeza link bell ili kuweka notification on na kuwa kwanza kupata update kwa kile ambacho kina trend hapa town.